Jabi, mahali popote ulipo, Jabi aje asome eulogy.
Tumsifu Yesu Kristo tena. Kwa majina naitwa Lucy Jambi, nitasomea eulogy ya auntie. Ushirikiano katika kila jambo. Kwa saizi tuko hapa hivi, mimi ningeomba pia wenye tuko hapa hivi tuweze kutimiza Ndongo Kihura and the late Virginia Njambi Ndongo. The late Mary Nyambura Ndongo was a sister to Emmanuel Njenga, the late Hannah Njeri, the late Peter Muturi, John Njoroge, Pauline Wanjiru, the late Lucy Mukami, Elizabeth Wangare, and Ibrahim Kimuri. Baptism. She was taken to St. Joseph Catholic Church by her parents, where she was baptized by Father Fullen. Education. She joined Mutuma Primary School in 1971 and later proceeded to Mutuma High School for her O-level until completion in 1981. Family life. The late Nyambura was married to James Njoroge. Children: Boniface Ndongo, Joseph Gichuki, and Diana Njambi. And Nyambura was a dear friend and was a dear friend to many and also an aunt to us. She was also a great mentor to many. Work. After school, she was employed as a supervisor by Kenya Forestry Services in Gatuanyaga. She resigned and moved to Nairobi to establish her first business. She later moved to Mombasa in the late 80s and started business at Mwembe Tayari before shifting to Kongowea Market. She was among the pioneers of cabbage resellers business. The late Mary was a dedicated business lady. She has founded several businesses in the shipping and transport business together with her son Gichuki and several friends. Until her demise, she was involved in supplies and farming works in Mariakani. Death. The late Mary was involved in a road accident which took her life on the spot at Kibwezi on her way to Mombasa from Nairobi. She passed at the age of 57 years old. Rest in peace, Auntie.
Yes, asante. Mpigeni makofi mazuri.
Amen. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana ni mwema kila wakati, na hiyo ndiyo asili yake. Hata wakati tuna machozi, yeye anabaki kuwa. Amen. Hata wakati umefika mwisho, yeye bado ni Mungu. Amen. Ninaitwa Pastor Virginia Kuria, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mary amekuwa mshirika wa pale kwetu ambapo tunajiita The Chosen Church of God Kiembeni. Alikuwa anatoka Mariakani na anakuja Kiembeni kwa kipindi cha mwaka mmoja. Haleluya. Kwa sababu last year kulikuwa na corona, wakati tu kulifunguliwa akatujoin na akawa wa pale. Amen. Sasa ninataka nisipoteze wakati mwingi, nitambue uwepo wa wachungaji, uwepo wa mapadri, ili nao wakasalimie na wakatoe pole zao kwa jamii. Karibuni. Uwe mchungaji uko hapa. MC ametuambia kwamba kanisa la leo sio dini. Tumekusanyika katika kanisa la matanga. Kwa hivyo tunajiita mwili wa Kristo. Kama uko mahali hapa, wewe ni mchungaji wa kanisa lingine, wewe ni bishop, wewe ni archbishop, wewe ni apostle, wewe ni padri, padri Kolea, tunawatambua. Karibuni, welcome MC.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa niaba ya familia akina Njoroge ningependa kusema pole. Tulikuwa hapa siku ya Jumatano, tukaja kwa ajili ya kufarijiana kwa ajili ya hii familia na ni kusema pole. Kwa majina naitwa Mama Elvina Kazobia, na zaidi ya yote nimeokoka na Kristo ni Mwokozi ndani ya maisha yangu, nikiwa mtumishi wa Bwana katika kanisa lile la ACK Anglican Church pale St. Mary's Misufini, katika maeneo ya pale Kokotoni, katikati ya Kokotoni na Merlam. Na tukaona ni vyema ili kwamba tukaweze kuja kuomboleza pamoja na hii familia. Na ningependa kuwatia moyo ya kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, bali mkamwamini Mungu ambaye kila mtu kuna mahali akifika huwa amefika. Kwa hivyo mjitie moyo, Mungu awapatie nguvu, awafariji, awatie nguvu, maana tu ni hilo tu. Hawa wote mtawaona wamekuja, wataenda, lakini atakayebaki naye ni Mungu. Paweni tumaini katika Bwana, naye Bwana ataenda kuwafariji. Mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Father John Korea wa Kanisa Katoliki. Nimefika hapa kama rafiki ya familia. Natoa sala na rambirambi zangu kwa familia na hasa Ondungu ambaye yuko hapa, Joseph Gichuki yuko Ulaya, hakuweza kufika, yuko Ubelgiji, hakuweza kufika kwa sababu mbalimbali, na Diana Jambi yuko hapa. Tunawashukuru na tunasema poleni sana. Mimi ni mmojawapo wa kuomboleza kuondoka kwa Mama Mary Nyambura. Apumzike kwa amani.
Mungu ni mwema na kila wakati. Mimi ni Padri Robert Omondi kutoka Kanisa Katoliki, na langu ni kutoa risala za rambirambi kwa familia ya mwenda zake, yule ambaye sifa zake zimesemwa na wengi,
Ambaye pia alishuhudia.
mimi ya kuwa alikuwa ni mama mwema, mama mzuri. Tuendelee kuiombea roho yake. Mungu amjalie pumziko la milele, amjalie msamaha wa dhambi, na kuendelea kuiombea familia yake. Mungu awapatie nguvu, na juu ya yote awajalie amani na utulivu. Muishi kwa amani ya Kristo, muishi kwa upendo wa Kristo. Kwetu sote Mungu aendelee kutujalia mema yake. Ndoto yetu kubwa ikiwa ni ya kwamba nasi pia tuweze kufika pale ambapo mama yupo. Asanteni na Mungu awabariki.
Amen. Wakati nilipokea habari hizi zilinigusa, na usiku mzima sikulala nikiuliza maswali mengi, lakini neno moja Bwana alinisaidia nalo ni kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo, ama ni heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Na nikawa najiuliza, na mara nyingi tunasherehekea sana watoto wakizaliwa, na mbona siku ya kufa ni ya maana sana? Neno likaja likaniambia, Si ya heri kwa kila mmoja, bali ni ya heri kwake yeye aliyemtafuta Bwana na akatamani kutembea na huyu Bwana. Kwa hivyo huenda tunasema tutaonana na Mary, lakini ni maisha utakaochagua kuyaishi dunia hii. Hiyo ndio itafanya ukapatane na Mary siku ya Kiyama. Haleluya. Amen. Tumeambiwa ni harusi ya Mary. Amen. Na Arika Wangale, Sister Mary ameniambia anataka kuimba wimbo. Wangare, kujeni Shiro tusaidie Wangare.
Tumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka, nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Amen. Hallelujah. Amen. Tutasimama hivyo tunapoenda mkaribisha mnenaji, the woman of God, Pastor Josephine, akatupatie neno mchana wa leo. Andaa moyo wako. Amen. Bwana anaweza nena na wewe na amekuja kunena na wewe hapa kwa matanga.
Amen. Ni wewe ufungue moyo wako ili Bwana akanene na.
Haleluya. Bwana asifiwe. Tunaweza kuchukua viti vyetu tukaweze kuketi na Mungu awabariki sana. Naitwa kama hivyo mmeambiwa, naitwa Josephine Njeri, mama ambaye ameokoka na amesamehewa dhambi zake, na mama ambaye haonei injili ya huyu Yesu Kristo aibu, kwa sababu maandiko yanasema ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Kwa hivyo sionei injili. Ninapoambia watu nimeokoka, nasema kwa ujasiri. Haleluya. Nataka kabla sijaingia kwa neno, ninene tu kidogo juu ya huyu mama, kwa sababu si kila mtu ana vile wamejuana. Na mimi shuhuda zote zimekuwa zikiongewa hapa, nilikuwa natia muhuri, maana Mungu alinipa neema ya kuweza kumuona akikua spiritually. Bwana asifiwe. Maana huyu mama alipookoka na akatamani kubatizwa kwa maji mengi, na tukamwambia pamoja na pasta wake ni mpaka tumpeleke darasa ili aweze kuelewa maana ya ubatizo wa maji mengi, na akakuja kwetu kanisani the whole day, tukaweza kumfundisha, hatimaye tukaenda tukambatiza kwa maji mengi. Kwa hivyo ninapoongea ni mama alikuwa anataka kufuata Yesu ama neno la Mungu to the letter, ninaongea kitu ninajua. Wakati tulikuja kudedicate hii nyumba yake kabla hajaingia, nilishangaa, maana hata wengi tuko hapa hatujafanya hivyo, kwa sababu tulipokuwa tu anatuzungusha kwa hizo rooms, alitupeleka mahali na akasema, hapa nimejenga sababu ya maombi. Wacha nikuulize wewe, kuna mahali umejenga na pamejengwa tu vizuri? Wale wameingia huku najua wamejua. Sisi tuliingia kama hajapanga panga, maana ndio tulikuja kudedicate. Na akatuambia hapa nimeweka na nimejenga hivyo, ni mahali pangu pa kukutana na Mungu. Hivyo ninapotoa ushuhuda, na ushuhuda wengi umetolewa ya kwamba ni mama alikuwa anataka kumjua Mungu zaidi. Hey, ninaongea kitu ambaye niko na uhakika nacho. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba katika hili jeneza pamelala mwanamke mkubwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi swali langu au sikosi kuuliza na kujiuliza, ni kweli tumesikia yale yote na njia zote amepitia kwa kazi ya Mungu. Mimi nikilala siku kama ya leo, na watu watakapokusanyika, maana watakusanyika, watakuwa wakisema nini juu yangu? Na inanipa nafasi ya kuweza kutengeneza maisha yangu zaidi na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia, unajua nimeenda mazishi mengi, na kila mazishi hata kama mtu hakuwa mzuri wanasema alikuwa mtu mzuri. Lakini nilienda moja ya my brother in law, na kukaitwa koligi wake ambaye akuje aongee juu yake, na nikaheshimu huyo mtu sana kwa sababu hakupaka yule mtu mafuta. Bwana asifiwe. Alisimama akasema, huyu mtu tulikuwa tunafanya kazi na yeye, alikuwa ni mwalimu Nairobi School. Huyu mtu tumefanya kazi na yeye, lakini huyu mtu alikuwa mbaya sana, alikuwa anapiga mpaka wazazi. Haleluya. Akatuambia hata kuna mzazi mmoja alifukuza mtoto wake, na wakati alikuwa anarudisha mtoto alichukua funguo akagonga huyo mzazi na funguo mpaka mzazi akaenda hospitalini. Hiyo ndio historia ilitolewa kwa huyo. Mungu akusaidie na anisaidie, yetu isitolewe hivyo. Yetu itolewe kama ya huyu mama, eti alikuwa anabebea hata wasiojiweza mzigo. Maana wacha nikwambie siri, kule tunaenda kazi zako zitakufuata. Ziwe zilikuwa nzuri, ziwe zilikuwa mbaya, zitakufuata. Kwa hivyo fanya bidii, kama vile huwa naambia watu hata kwetu kanisani, jaribu kufanya mambo yale mazuri, kwa sababu kile unafanya today itakuwa ni kuvuna hata kwa your generations. Mambo haya huyu mama ametenda, watoto wa watoto wake na vitukuu watavuna. Kwa hivyo whatever we do today, it is for our generation. Kwa hivyo sisi tutende mema.
Kuna watu wanalipa mambo ambayo hawajui. Haleluya. Ni hiyo nilikuwa naongea tu. Sasa nataka tuingie kwa neno. Fungua moyo wako, maana huwa naambia watu ukiwa na uwepo wa Mungu chochote chaweza kutendeka. Na ninataka niimbe wimbo mmoja hapa, na kama unaujua tuweze kuimba pamoja, maana tulikuja hapa Wednesday na tukiwa katika hali ya maombi nikasikia huu wimbo, na baadaye nikasikia ndugu yake akasema alikuwa anauimba sana. Kwa hivyo kama unaujua tuimbe na hayo maneno yaingie ndani yako, usiimbe tu wimbo kwa kuimba. Haleluya. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyoniandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama ya misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu. Lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Mlangoni mwa mji Bwana atanifisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Ninakushukuru na ninakuinua. Sante Mungu wetu kwa sababu ya kutupa nafasi hii ya kuweza kulisikia neno lako. Nawe ukasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Na mahali pengine ukasema ya kwamba wewe Mungu umeliinua neno lako kuliko jina lako mwenyewe. Na kwa hivyo Yesu, tunapoenda kulisikiliza neno lako, tufungue masikio yetu ya kiroho tukaweze kusikia vile Roho anavyonena nasi siku ya leo, maana neno ni letu siku ya leo. Na hivyo Mungu, tembea kwa njia ya pekee na neno hili likaweze kutusaidia. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Kwenye uamuzi, si nimekwambia yeye ni mkwana, na huenda hatujui saa. Haleluya. Any minute anaweza kuja. Hivyo ni kujiweka tukiwa tayari. Naomba tukaweze kusimama na miguu yetu. Haleluya. Mimi neno nimelihubiri na nimewaambia Yesu yu mlangoni anabisha. Sasa ni wewe ujue kama utafungua mlango, na kama kuna kumbukumbu nzuri ambaye unaweza kuwa unakumbuka wewe ambaye pengine hujampokea Yesu kama Mwokozi, kama ungependa kuishi na kumbukumbu la mama yetu hapa, ni kwamba umpokee huyu Yesu.
Na Yesu katika safari ya mwisho ya my sister, na itakuwa ni ushuhuda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. So ninataka niulize, na huwa siku hizi, zamani yetu tukiokoka ndio tulikuwa tunaambiwa fungeni macho sababu watu wasikuone. Mimi huwa nauliza peupe, maana Biblia inasema ukimkana hapa naye atakukana wapi? Mbinguni. So ninataka kuuliza swali rahisi kabla hatujaenda kupumzisha mwili. Uko hapa na hujui kabisa, saa hii safari yako ikifika, ama watu wakutane vile tumekutana, maana ni vizuri kuambiana ukweli, kukutana tutakutana. Hiyo safari ikifika, una uhakika mahali unaenda? Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupe dakika 2 tu ujihoji ndani ya moyo wako, na ukijikuta ya kwamba hauna uhakika unaenda wapi, ama wewe ni kusindikisha tu wengine, kimbia hapa mbele peupe tu mchana. Haleluya, umpokee huyu Yesu, maana hata ukikataa mimi damu yako nimenawa, na Yesu atakuuliza siku moja. Kuna kamama kalikuwa ni kamkikuyu kalitoka mahali fulani, kakakuja kakakupatia injili, ukaipuuza wewe. Unataka kuulizwa hilo swali? Haleluya. Kama hutaki kuulizwa hilo swali, kimbia hapa umpokee Yesu. Wakati ni huu, nakupa dakika 2 tu jihoji. Kama Yesu akirudi saa hizi, hauna uhakika mahali unaenda, wakati mzuri wa kutengeneza maisha yako ni sasa. Nami kwa sababu nataka kunawa damu za watu, ni mpaka nikupe hiyo chance. Usiende ukisema kama wangeuliza mtu wa kuokoka ningetokea, lakini hawakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaona pengine macho mengi hata kuangalia, hapa tuna wachungaji wengi. Hebu wachungaji inueni mikono. Unaweza kuona moja hawa wachungaji na watakuelekeza kwa Yesu. Maana umuhimu ni kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na. Oh, yeye anaweza tena tutosha, hakuna wa kufanana na. Oh, yeye anaweza kufariji, hakuna wa kufanana. Twasema yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, hakuna wa kufanana naye. Haleluya! Kwa sababu naona hakuna, mimi naomba Mungu upako huu wa Mungu uandamane na wewe mpaka siku moja tutakutana mahali tu na useme, unajua siku ile ulihubiri neno lakini sikulipokea, lakini sasa nimeokoka. Bwana asifiwe. Alafu baba yangu yule mchungaji aliniongoza kwa wokovu, na Mungu ambariki mahali alipo. Siku moja akatupa mfano na nikakumbuka huo mfano asubuhi ya leo, nikajikuta ninacheka tu peke yangu. Bwana asifiwe. Na akatuambia hivi, watu wawili walienda wakaiba gunia la maembe, wakaenda wakaficha makaburini. Na walipoficha makaburini, usiku ulipofika, wakaambiana sasa twende tukagawane yale maembe. Na wakaenda kugawanya yale maembe. Kiswahili yangu ukisikia kiingiani, mimi nimetoka Nairobi hapa, nimekaa miaka michache tu, ndio ninajaribu kushikashika ile ya hapa. Haleluya. Wakaambiana waende wakagawane yale maembe, na wakaenda makaburini usiku, na wakaanza kugawana, wakaanza kusema hii ni yangu, hii ni yako, hii ni yangu, hii ni yako. Wakagawana, wakagawana. Walipokuwa katika harakati ya kugawana, kukawa kuna mtu anapitia hapo na akasikia wanasema hii ni yangu, hii ni yako, hii ni yangu, hii ni yako. Huyo mtu akakimbia mbio, akaenda mpaka kwa mtumishi wa Mungu, akamwambia mtumishi wa Mungu, Mungu na shetani wanagawana watu wao. Haleluya. Naye mtumishi wa Mungu akamwambia, hebu twende nikasikie. Akaenda. Sasa si wako wawili, wale si bado wanagawana. Hii ni yangu, hii ni yako, hii ni yangu, hii ni yako, hii ni yangu, hii ni yako. Wale si wako pale kwa gate. Sasa wakamaliza kugawana. Wakasema kumbe walipoingiza gunia kuna maembe mawili yalianguka pale kwa gate. So wakaambiana sasa yamebaki yale mawili yako pale kwa gate. Haleluya. Sasa yule mtumishi wa Mungu na mshirika wake wakaambiana sasa ni sisi tunakuja kugawanwa. Si wakatimua mbio. Bwana asifiwe. Na mimi nikawa nikijiuliza kama njia zao zingekuwa mzuri wangesimama na waseme waacha wakuja wagawane, maana mimi ninajua nitagawa na nani. Lakini walikimbia maana hakuna yule alikuwa sure anaenda wapi. Na ndio maana niko hapa kukwambia make your ways straight, ili utakaposikia wakigawana huko utasimama. Mimi wakigawana nitasimama, maana I know where I'm going and I know whom I believe and I know the God I serve. Kwa hivyo nitawagoja wagawane, maana nitajua nani atanichukua, na obviously huyu Mungu ninayetumikia. Kwa hivyo sitakimbia. Haleluya. Kwa hivyo wale walikimbia maana hawakuwa sure watagawanwa na nani. Haleluya. Kwa hivyo na wewe jiulize, wakisikia maembe ikigawanwa na kusemekana shetani na Mungu anagawana watu wake, utakimbia ama utagojea? Swali ni lako, nishanawa damu yako. Haleluya. Bwana wabariki kwa kunisikia. Sasa sehemu hiyo ingine nataka niwaite familia tukaweze kuwakabidhi mikononi mwa Mungu, tukawaelekezee mikono and tuwaombee for the comfort, because the Bible says Jesus Christ our comforter. Tunaweza waambia pole nyingi sana na inaweza isiwasaidie. Mimi hata ningeambiwa pole gani, umepoteza watu within a span of 3 months, umezika watu watatu, hata ningeambiwa pole na Uhuru Kenyatta ingeingia. But the comfort of my Father who is Jesus Christ aliweza kunicomfort, na ndiposa ninahubiri hii injili yake bila kuogopa. Bwana asifiwe. So watumishi wa Mungu mtasimama na hapo nyuma. Naomba ukafungue tu kinywa chako, sema maneno machache juu ya hii familia. Bwana akaweze kuwafariji, akaweze kuwapa umoja kama vile mama yetu alivyokuwa anataka. Alikuwa always anaongea about unity, love, peace. Hallelujah. Thank you, Jesus. Father, we bless your name. We worship you this afternoon. Thank you, Jehovah, for your goodness. Tunasema ni asante Bwana. Tunapoinua hii familia mikononi mwako, Yesu mwana wa Mungu, I know you are a comforter. Kwa sababu uliweza kunicomfort mimi. And the Bible says you changes not. You are yesterday, today and forever. Nami ninakuamini kwa sababu ya kuweza kucomfort this family, oh God. That God, you can wipe away their tears, oh God. Na hilo pengo ni wewe tu unaweza Bwana kulijaza. Kwa hivyo Mungu, ninaomba katika jina la Yesu, be their comforter, oh God. Be their comforter, oh Jehovah. May you strengthen them, O King of glory. Katika jina la Yesu Kristo. Nawe utukuzwe, nawe uinuliwe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakuna mwaminifu kama wewe. Jehova, umesema tukikuita utatuitika, nawe utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Sasa Baba, ninaomba wewe uliye kimbilio na msaada wao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema ni asante. Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, tunaunganisha imani zetu na watumishi wako mahali hapa Bwana Yesu, tukiinua hii familia mbele ya kiti chako cha enzi. Tunajua si rahisi Mungu, lakini wewe ukiingilia mambo yote yatakuwa rahisi.
Na Mungu, maandiko yanasema ya kwamba wewe ndiye mfariji mwema. Mfariji mwema tunakuita, kama vile neno lako linavyosema ya kwamba tukuite nawe utatuitika, nawe utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Ndiposa tunakuita mchana wa leo ili ukaweze kutuonyesha mambo makubwa na magumu ya kucomfort hii jamii Bwana, ya kujaza hili pengo ambalo limeachwa. Kwa macho ya mwanadamu sio rahisi, lakini Yesu ukiingilia mambo yote yatakuwa sawa. Mungu, ninaomba ukawaondolee huzuni, ukaweze kuwaondolea the loneliness. Oh my God, may you fill these gaps, oh God, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ili ukaweze kuinuliwa, nikinyenyekea chini yako nikikushukuru kwa niaba ya familia hii, kwa niaba ya ndugu zake na dada zake, nasema ni asante kwa miaka ambaye umewapa, wakazaliwa pamoja, wakakuwa pamoja na wakamuona Bwana Yesu. Oh Mungu, tunasema ni asante, maana tunajua kuna wengine wamekuwa hawana dada, hawana ndugu kama mimi, lakini wao wamekuwa na dada yao mpaka wakati huu. Tunasema ni asante. Pokea sifa, pokea shukurani Baba yangu Jehova, kwa sababu ya watoto hawa, kwa niaba yao ninasema ni asante, maana ulimwezesha my sister kuweza kuwazaa na kuwalea, akawasomesha Bwana, na amewaacha wakiwa wazuri. Mungu, tunasema ni asante, maana uliruhusu huyu mama awalee. Hawakulelewa Bwana wa ajabu orphanage, lakini Mungu ulimpa huyu mama miaka ya kulea watoto wake, na ukawapa hawa watoto miaka ya kulelewa na mama yao. Si Mungu, tunaona kuna wengine huenda mama anakufa akijifungua, mtoto anaachwa analelewa bila mama, lakini hawa umewapa hiyo neema. We just say a big thank you. Tunasema ni asante Bwana. Ombi langu ni kwamba utazidi kuwatia nguvu, utazidi kuwainua Bwana, utazidi kuwa mshauri wao Bwana. Wakati hali zinakuwa ngumu, wakapata mahali ya kukimbilia na kuweza kupata mshauri mwema. Yesu, ninakuomba ya kwamba utawashika. Nimekuona ukinishika mimi Bwana, nikiwa wapeko hivi nilivyo peke yangu. Yesu, you can do likewise unto them. Washike na kuweza kuwa mshauri wao. For the glory and honor of your name. We bless your name, Jesus. We worship you, Holy Spirit. And I pray, Holy Spirit of God, may you take your place in their lives. Yes, in the name of Jesus. May you be their comforter. Yes, in the name of Jesus. May you strengthen them, oh God. Yes, in the name of Jesus. And all the glory and honor will come back unto you. Tunakupa sifa na tunakushukuru. Nasimama Bwana kwa niaba ya marafiki. Kwa niaba ya marafiki nasema ni asante kwa muda umetupa tukawa na dada yetu kama rafiki yetu. Tumetembea pamoja Bwana. Baba, tunasema ni asante kwa miaka hiyo yote umetupatia, tukatembea na yeye. Nimesikia mwingine ameshuhudia wako marafiki for 20 years. Thank you for that grace ambaye uliachilia kwa huo urafiki. Hata nasi ambaye tumemjua miaka michache, Baba, tunasema ni asante. Hatukuulizi swali, bali tunasema ni asante. Na also ninaomba be our comforter. Sio rahisi, Mungu wa Israeli. Wengine wetu tulikuwa na mipango mikubwa na yeye. Unless you comfort us, we cannot do without you. Lakini tunakuamini ya kwamba you are going to comfort us. Hata na majirani ambaye wamekuwa pamoja, may you comfort them, O God, katika jina la Yesu. Na kama watumishi wako Bwana, tunaachilia shalom katika boma hii, Mungu wetu. Yes, we speak shalom, the peace of God, the peace that surpasses your understanding of men, katika hii boma, in the mighty name of Jesus. Baba, ninasema ni asante. Waombea Bwana wa ajabu hata walio familia yake iliyo ng'ambo. As you comfort these ones, may you comfort those also in the name of Jesus. Baba, na sifa zote ni zako. Tunakuinua na tunakushukuru. Tunalibariki jina lako takatifu, maana hakuna Mungu kama wewe. Asante maana umeachilia uwezo na upako wako.
Tunasema ni asante. Jina lako liinuliwe. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuweza kuamini. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ninaomba tu muweze kurudi kwa viti na muwe na moyo mkuu, maana I know the Holy Spirit has taken over. Bwana asifiwe. Mungu, the Holy Spirit has taken over. Mujitie tu moyo. Haleluya. Kurudisha mwili mavumbini kama vile neno linavyosema, maana haya tunayafanya kulingana na vile Biblia imesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningeuliza wale walikuwa wanachukua hili jeneza wakaweze kuja kutusaidia tukaweze kulipeleka mahali pale.
Safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe. Maria
Wetereni hapo. Sasa mnakuja hapa. Niambie. Hitman. Nilikuwaga na wewe miaka ya kitambo nikiwa kijana. Asante. Sasa familia imeweka, mtakaa tu kando. We the driver. We the controller. Hapo ni sawa.
Kitabu cha Mwanzo 3:19. Mungu akanena na Adamu na akamwambia, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Unaweza kuteremsha mwili.
Nyimbo na tuziimbe tena, zalivyotupenda mbele, kwa damu ya thamani sana, mbinguni tuonane milele, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Asante Bwana, asante kwa wakati huu umetupa Bwana, hata tumefikisha mwili katika nyumba yake Mungu, tunasema ni asante. Pokea sifa, pokea shukurani Jehova. Asante Mungu wetu, na Roho Mtakatifu kaweze kuchukua nafasi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Jitukuze Mungu wetu wakati tunaenda kurudisha mwili mavumbini. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Na katika kitabu cha Mhubiri, neno Mhubiri 12:7, nayo mavumbi huirudia nchi kama alivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mhubiri 12 hapo 7, nayo mavumbi huirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Na kwa hivyo tunaurudisha mwili mavumbini kwa jina la Baba na Mwana. Family sasa wanaweza chukua mchanga.
Asanteni. Nauliza kwa sababu ya vumbi, familia iketi hapo tu kidogo wasaidiwe. Hawa nataka niulize baba Kemeli yuko hapa, mama Kemeli yuko hapa, brother zake wako hapa. The very first family, the nuclear family wanaweza wakaketi kidogo. Tafadhali wapewe viti hapo kando kwa sababu kuna vumbi, ili kitambo turudishe mchanga. Lakini kwanza turuhusu babake amekuja, mamake yuko hapa, ndugu zake, the closest friend kakina Amina Abdalla, nimeona Mr. Mohamed hapa, namjua those many years. Na wale the closest friend, naomba sasa kwanza turushe mchanga kabla hatujaruhusu hao watu wengine, hata wale wako kwa hema, wale wafanyi kazi, mmefanya kazi biashara pamoja na Mary, tafadhali naomba tupitie upande huu, tupitie upande huu, tunaweka hapa waimbaji, kila mtu ambaye aliyekuja kuzika, tafadhali unarusha mchanga. Wale wa miko, naomba wale wa miko tutangoja, tutakuwa wa mwisho. Hawa wengine wa mikono waweke. Familia naona wako hapa, patia rafiki yake Amina Abdalla aweze kuweka. Nimeona Mr. Mohamed, wale wote ambao ni the closest friends. Kwa Kongowea na kwa Kongowea friend. Tunakuja, familia ipewe viti kwanza, iketi kidogo. Sister Eliza umeweka. Brothers and sisters, wazazi wao wacha wanje wao, na wale marafiki kwanza kule nje, baba weka. Tupatie familia nafasi wakiweka. Mr. Mohamed, I can see you. My memory is too good. Hera, mwage rafiki yako. Tafadhali, tafadhali, tunakujia upande huu, tunakuja sote upande huo, tunapita upande huo. Kama umekuja kumstiri rafiki yako, sote tunazunguka upande huo. Hakikisha umeweka distinguished members ambao wamekuja. Unarusha, unapisha mwenzako. Familia wapewe nafasi waketi kidogo.
Upande wa chakula. Kwa hivyo tunaomba msije mkaondoka, msitoke.
Ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Yesu Mwokozi, utakaporudi kunichukua kwenda mbinguni.
Msalaba pale juu, kanisa la msalaba, kanisa tushikane. Hiyo yenu mtaweka karibu na msalaba, hiyo yenu mnaweka hapo mbele. Familia watashika ua la roho. Ua la roho ndio ya familia ya roho. Ya roho ni gani? Ndio hii. Hii ni familia. Mzee yuko wapi? Na watoto wote.
Shikia neni hii. Hiyo ndio mnawekelea, hiyo ni ya roho, ni ya familia. Hiyo ndio ya familia tuwekelee. Hiyo nyingine ni ya marafiki. Marafiki wote, kamati ya Mombasa ya hapa, tuwekelee hii. Asanti. Hiyo mnawekelea hapa katikati. Hiyo ni ya roho. Hiyo huwa inaenda hapo katikati. Asanti sana, asanti. Hiyo ni ya roho. Asanti, hiyo ni familia. Asanti sana. Oh, tuko na sister na marafiki wale wamekuja na wao. Wawekelee hiyo. Hii si kuwekelea, hii ni upatie mtu mmoja mmoja ndiye akupanda pale. Marafiki, asanti. Chukueni nyinyi mko hapa. Asanti, asanti. Haya, wengine sasa tunaweza panda hiyo nyingine. Tunaweza panda hiyo nyingine. Nenda upandilie tu pale juu. Asanti. Maua huwa ni ishara ya kusema kwamba hata tukijiona kwamba miili yetu iko mirembo nini, siku moja itakauka. Kwa sababu hiyo maua baada ya siku 3 itakauka. Kumaanisha hata miili yetu ni kama hiyo maua, ya kwamba leo iko smart sana, lakini kesho itakuwa imekauka. Mimi nawashukuru sana, na ningependa sasa kuita yule alikuwa atoe vote of thanks. Ningependa kumuita yule alikuwa atoe vote of thanks. Mama Nyamai, mahali ulipo. Watu wa Mombasa, watu wa Mombasa mmepewa dakika 10. Mama Nyamai mahali ulipo. Mama Nyamai, njoo utoe vote of thanks. Mama Nyamai. Mama Nyamai mahali ulipo. Langu mimi ni kuwashukuru sana sana sana.
Tunakubariki na kuinua Bwana tulipoanza shughuli hii, iliza Bwana uweze kuwa nasi na umekuwa nasi hadi Bwana tumeona mwisho mwema. Naomba Jehova, naposafiri na wale wanaobaki, neema yako iweze kuwa nasi. Tubariki Bwana, linda boma hili, maono haya yapate kukamilika na jina lako liinuliwe. Kwa jina la Yesu Mwokozi nimeomba, amen.
Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious